Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ninakukaribisha katika neno la Mungu ya siku ya leo, ambayo Mungu ataweza kunena na nafsi yako na hata akaweze kuleta baraka katika moyo wako. Kwa jina mimi naitwa Pastor Dennis Mutua. Ninafanya kazi katika sehemu za Iveti Pastorate, Mua Hills Sub Pastorate. Karibu sana katika neno la Mungu. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi wa 95 mstari wa 6 hadi wa 8. Na kwa heshima ya Mungu nitasoma. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu wana wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa ajili, Mungu ishie milele, ya utukufu wako. Asante kwa Mungu ishie milele siku ambayo umetubarikia nayo, siku ambayo itakuwa yenye mafanikio kwa kila mmoja wetu. Twaomba kwako Mungu ishie milele tunaposikia neno lako, ili ukaweze Mungu ishie milele kutuongoza, na Roho wako Mtakatifu akanene na akaweze Mungu ishie milele kutufundisha yaliyo mema. Naomba Mungu ishie milele ili Kristo ukaweze kubariki hata mtazamaji, ili katika moyo wake, nafsi yake, akaweze kupata baraka zako. Hiki kipindi twajiachilia mikononi mwako ili tukaweze kuona manufaa na tuweze kuona baraka zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba. Amen. Kama vile tumeweza kusoma kitabu cha Zaburi, neno la Mungu ambayo Mungu angependa tuweze kujua Jumapili ya leo, siku ambayo Mungu aliiteua na akaiweka ili watu ambao wanamtumaini waweze kujumuika katika nyumba zake na waweze kumwabudu. Kwa hivyo neno la Mungu kichwa ni kumtii Mungu ni jambo la maana ili kupata uzima. Kumtii Mungu ni jambo la maana ili kupata uzima. Kama vile tumesoma hicho kitabu cha Zaburi, neno la Mungu limeweza kusema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo basi kama vile mtumishi wa Mungu anawaita wale ambao wako barabarani, anawaita wale ambao wanafanya kazi, anawaita wote wale ambao wanafanya zile shughuli ambazo wanafanya, anawakaribisha katika ibada. Anawaambia njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Daudi anawakaribisha wote ili waweze kukuja katika nyumba ya Mungu, ili waweze kujiweka katika hali ya kuabudu. Na hii hali ya kuabudu anasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba katika hii ibada na huu wakati ambao mtumishi wa Mungu angependa sana tuweze kuabudu Mungu tukiwa tumenyenyekea. Kwa nini anasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba? Hivyo inamaanisha ya kwamba ni kunyenyekea mbele za Mungu ili tukaweze kubondeka, ili tukaweze kuvujika katika mioyo yetu, nafsi zetu, tukamulilie Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu Daudi anaweza kutukaribisha ili tuweze kuabudu kwa hali ya kupiga magoti. Hii hali ya kupiga magoti inadhihirisha ya kwamba tumenyenyekea, tumeenda chini sana ili tukaweze kufikia Mungu. Maana Mungu ni mkuu aliyetuumba.
Mungu anayetufanya tuishi, Mungu ambaye anatupatia uhai, anatupatia pumzi ya kupumua. Ndiyo maana Daudi anatuangiza sisi kama Wakristo na waumini tuweze kwenda chini, tupige magoti, tunyenyekee, tumulilie Mungu, tumuite huyo Mungu ili aweze kusikia kilio chetu na aweze kutenda kulingana sawasawa na mapenzi yake. Kwa hivyo tunaposema kumtii Mungu ni jambo la maana, inamaanisha ya kwamba lazima umfahamu huyu Mungu ambaye unamtii ni Mungu wa aina gani, kazi yake iko namna gani. Na kama vile tunasoma, tunaona ya kwamba Mungu yeye aliumba, alituumba sisi wanadamu, akaumba viumbe vyote, akaweza kuweka kila kitu jinsi kilivyo, kinapendeza. Ukiangalia vile viumbe viko, ukiangalia mito, ukiangalia bahari, ukiangalia milima, ukiangalia wanyama, unatafakari makuu ya Mungu na jinsi alivyo na uwezo. Kwa hivyo ndio maana tunastahili sisi zote tunyenyekee miguuni pake na tukaweze kutii sauti yake. Ninajua ya kwamba ili neno la kutii na kumtii Mungu, watu wengi wanaweza tii hata wazazi wao, watu wengine wanaweza tii walimu wao, watu wengine wanaweza tii mabosi wao, lakini neno la leo linatuangiza tumtii Mungu peke yake, sababu unaweza tii hata mwalimu, unaweza tii mzazi wako, lakini kuna baraka kubwa sana ambayo unaweza pata kutoka kumtii Mungu ambaye ni yeye anakupatia uhai na ni yeye anakupatia baraka na ni yeye anaweza hata kukuinua na kukupangia mambo mengi sana katika maisha yako. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, siku ya leo na asubuhi ya leo unaweza kuwa unajiuliza, nitatii Mungu kwa njia gani? Nitatii Mungu kwa kufanya nini? Lakini Daudi anasema ya kwamba tupige magoti, tumwabudu. Kwa nini? Mungu alituumba ili tuweze kumwabudu. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ana uwezo wa kila kitu. Mungu hakutuumba ili tuweze kufanya mambo mengine ambayo tunaona ni ya muhimu sana. Lakini jambo muhimu ambao Mungu alituumbia, alituumba ili tuweze kumwabudu, maana yeye ni mfalme na yeye ni Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaposema kwa nini tumtii Mungu, kumtii Mungu, jambo la kwanza ni kuweza kukubali kumwabudu, maana ni yeye ambaye alikuumba, ni yeye ambaye anajua maisha yako yote katika hii dunia. Kwa hivyo jambo la muhimu sana ni kuweza kumwabudu. Ukiweza kuweka jambo hili la ibada katika moyo wako, hiyo ni mojawapo ya njia ambazo tunaweza kumtii Mungu. Maana watu wanatii wazazi wao na wengine hawawezi wakatii wazazi wao. Na tunaona ya kwamba hata katika nafsi yako, wakati ambao utii na una utiifu, hata wewe mwenyewe unajihukumu, unapata ya kwamba hauna raha, unapata ya kwamba hauna baraka, unapata ya kwamba hauna amani. Sababu gani? Ni mambo ambayo tunaweza kuyaona katika maisha ya siku za leo. Yule mtu ambaye hawezi akatii mzazi wake, yule mtu ambaye hawezi akatii mwalimu wake, yule mtu ambaye hawezi akatii mkubwa wake, inakuwa na shida sana katika kutangamana na watu, katika kuonekana muonekano wako, unaonekana mtu ambaye ana maadili. Lakini wakati ambao unatii Mungu, unatii wazazi, unatii wakubwa wako, kunaonekana ya kwamba uko na maadili mema na maadili mazuri, na watu wanakupatia sifa nzuri. Lakini unapokosa kutii, unaonekana ni mtu ambaye hana heshima, ni mtu ambaye apendezi, ni mtu ambaye akubaliki. Lakini ukiweza kutii mzazi wako, unaonekana unapendwa sana, unaonekana unafurahia sana. Lakini siku ya leo tunazungumzia kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni zaidi ya hata kumtii mzazi. Maana Mungu ni yeye anakupatia uhai. Mungu ni yeye anakupatia kuishi. Mungu ni yeye anakupatia kibali cha kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hivyo unapomtii kuna uwezekano mkubwa ya kwamba maisha yako yatakuwa na ufanisi. Yale ambayo unakusudia kufanya, ikiwa ni kazi, Mungu ataweza kubariki, maana umeweza kumpatia heshima na ukampatia nafasi ya kwanza. Kwa hivyo hiyo jambo la kuabudu ni jambo muhimu sana na ni jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu. Hata wale ambao walizaliwa, ulizaliwa ukiwa hujui chochote, akili yako haikuwa na chochote, lakini sababu ulifundishwa na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakuelekeza. Kwa hivyo kama huwezi tii na huwezi kuwa mtu ambaye anasikia yale ambao anaambiwa na kufuata maagizo, unaweza pata ya kwamba hauna chochote cha kuambia watu. Lakini wakati ambao ulizaliwa ulikuwa unatii, ulikuwa unasikia yale wazazi wako walikuwa wanakuelekeza na unayashika vizuri. Ndio maana wakati ambao umefika saa hii unaweza ketisha watu na uwaambie jambo, maana uliwekwa katika misingi na hiyo misingi uliweza kuwa na utiifu katika moyo wako na katika nafsi yako. Kwa hivyo ni vyema sisi zote tuweze kufahamu ya kwamba kama hatuwezi kuwa watiifu machoni pa Mungu, kama hatuwezi kuweka hiyo sifa katika maisha yetu ya kutii, huenda kukakuwa na shida nyingi sana. Mwanadamu wa kwanza alipewa maagizo, alipewa mambo ambayo atafanya, lakini kwa sababu ya kutotii ndiyo mambo yalienda mrama, wakaweza kufanya dhambi sababu ya kukosa kutii. Kwa hivyo hiyo inatuambia ya kwamba wakati ambao unakosa kutii inaonyesha ya kwamba utaenda na utaweza kuingia katika dhambi. Na sababu dhambi ikiweza kuingia, tunajua ya kwamba ukiweza kufanya dhambi ni mauti inakungojea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika siku ya leo nataka uweze kufikiria na uwaze sana, ni mambo yepi wewe wakati ambao uliweza kumkubali Mungu, ni mambo yepi ambayo hauyafanyi kulingana na mapenzi yake? Ni mambo yepi ambayo haujayatekeleza kulingana na neno la Mungu? Sababu Daudi anasema, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi watu wa malisho yake. Inamaanisha ya kwamba sisi ni kama kondoo wa Mungu, sisi ni malisho yake. Na kama vile sisi tunafunga kondoo na tunafunga wanyama, wakati mwingi wanajua yule ambaye ni mfungaji wao, wanaelewa na wanamjua, wanajua sauti yake, wanajua yale ambayo anawatendea. Kwa hivyo kama sisi ni kondoo wa Mungu, inapaswa tuweze kujua na kufahamu sauti yake. Inapaswa tuweze kujua na kufahamu mapenzi yake, sababu ni yeye anatulisha. Na kama vile Daudi anasema, msifanye migumu mioyo yenu, tusiweze tukafanya mioyo yetu ikuwe migumu. Yale Mungu anatuashiria tufanye, tutafanya na tutapata baraka. Kama vile tunaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba Sauli, je, Jehova hupendezwa sana na matoleo ya kutekezwa na dhabihu kuliko kutii sauti ya Jehova? Tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza kuliko mafuta ya kondoo ndume. Kwa hivyo kama vile tunaposoma neno la Mungu, unaona mtumishi wa Mungu Samueli anaongea na anaambia Sauli jinsi ile Mungu anapendezwa na kutii, Hata kuliko sadaka na dhabihu za kuteketezwa, na hata anasema hata dhabihu na kuliko mafuta ya kondoo ndume. Mungu anapenda sana, na Mungu anapenda sana wale ambao wanamtii. Kwa hivyo sisi tujue ya kwamba Mungu anatambua wale ambao wako na mioyo ya kumtii. Mungu anatambua wale ambao wako na nafsi ya kumtii, kutii sheria zake, kutii maagizo yake, kutii yale yote ambayo anatuagiza tuweze kufanya. Kwa hivyo ni wewe ujiulize, kama Mungu zile dhabihu, zile sadaka za kuteketezwa, zile mafuta ya ndume, kama ilivyokuwa na kama inavyopendeza sadaka za kuchomwa, kama vile zinavutia, Mungu azitaki. Ile anataka sana ni wewe uwe unamtii. Na tunajua ya kwamba mambo ambayo yanatukia katika maisha ya kila mmoja wetu inabainishwa na kama uliweza kutii. Wale ambao hawakutii wako na mambo ambayo yanawafuata kila wakati. Wengine wanafuatwa na laana ya kwamba yale ambayo unakusudia kufanya hauna ufanisi na hauwezi ukafaulu, sababu ulikosa jambo la msingi la kutii. Kwa hivyo jambo lile la msingi katika maisha ya mwanadamu ni kukuwa na sifa ya kutii, kumtii Mungu peke yake. Maana ukimtii Mungu, wale wengine hawatakuwa na shinda, utawatii. Hata sheria ambazo zinajenga nchi na sheria ambazo zimewekwa na katiba tunazifuata na tutazifuata iwapo tumeweza kumtii Mungu. Maana unapotii Mungu kuna yale ambayo anakufundisha. Anakufundisha mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yako. Anakufundisha hata kuwa mtu ambaye ana upendo. Mungu anakufundisha hata mambo ambayo yanahusiana na uvumilivu. Mungu anakufundisha mambo ya kuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, mpenzi mtazamaji, ujiulize, ili jambo la msingi nimewahi litia maanani katika maisha yangu, maisha yangu ya Kiukristo. Unaweza kuwa mzuri sana katika utoaji, unaweza kuwa mzuri katika kufanya matendo ambayo yanapendeza na yanaonekana yanafaa mbele za macho ya Mungu na mbele za macho ya mwanadamu. Lakini ujiulize, je, kama Mungu anasema apendezwi na hizo sadaka, ile inampendeza sana ni kutii. Hiyo ndiyo jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu na Mkristo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama unakusudia kufanikiwa katika maisha yako, kama unakusudia baraka ziweze kumiminika katika maisha yako, kama unakusudia uwepo wa Mungu uende pamoja nawe, lazima uweze kukubali hii sifa ya kutii, uweze kuikubali na uweze kuifanya kama maisha yako. Unaitekeleza kila wakati na unaitilia maanani ili uweze kupata baraka kutoka kwa Mungu. Maana tunaona Saulu anaambiwa, Samueli anamwambia Saulu, anamuuliza, sadaka hizi ambazo na dhabihu hizi unaona Mungu zinamfaa sana kuliko kutii. Kwa hivyo moyo wa kutii ndio unahitajika katika maisha ya Ukristo. Sisi kama Wakristo lazima tuweze kuweza kufuata hii agizo la Mungu la kuweza kumtii. Na unaambiwa ya kwamba usifanye moyo wako mgumu. Kwa hivyo tukue na mioyo ambayo inaweza sikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Anasema anataka sisi tuweze kumtii. Na tunajua ya kwamba ukiendelea hapo chini katika Samueli wa kwanza mstari wa 15 fungu la 15 mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba mtu asiyetii anakataa neno la Jehova. Mtu asiyetii anakataa neno la Jehova. Kwa hivyo kama wewe huwezi ukamtii Mungu, ujue ya kwamba neno la Mungu ni wazi ya kwamba ukikataa kumtii Mungu, neno linasema utakuwa unakataa neno la Jehova. Naye anaonyesha kwamba Aamini neno hilo wala chanzo chake. Hivyo mtu anayekataa kutii ni sawa na mtu ambaye ameweza kuabudu ama kutumia sanamu. Kwa hivyo kama umekataa kutii Mungu, inamaanisha Mungu anakuona ya kwamba umeweza kuwa mwabudu sanamu, unaabudu sanamu. Sababu iwapo hauna roho ya kutii Mungu, kuna yale ambayo unayatii, kuna nguvu ambayo unaitii na ile unafuata. Lakini ukiweza kumtii Mungu, unaonekana ya kwamba unakubali jinsi neno lake linavyosema. Kwa hivyo ni vema tukubali kuwa maneno ya Mungu na maagizo yake, tukiweza kuyatenda, tutaonyesha ya kwamba tunaheshimu chanzo cha maagizo hayo ambayo ni Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuashiria ya kwamba na linatuelezea wewe ukiweza kumtii Mungu, ukiweza kutii neno la Mungu jinsi linavyosema, wewe unaonyesha ya kwamba umeweza kutii chanzo cha hayo maagizo na hiyo neno. Neno la Mungu ukiweza kuitii inamaanisha umemtii Mungu. Wale ambao wanakana ya kwamba hakuna Mungu, wale ambao wanakana ya kwamba neno la Mungu si sahihi, wajue ya kwamba hiyo ni kutomkubali na kutomtii Mungu, ni kukataa. Na imesemekana ya kwamba wewe ambao huwezi ukamtii Mungu na huwezi ukafuata maagizo yake na kukubali neno lake takatifu, wewe unaonekana ni mwabudu sanamu. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi 32, Biblia inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu na akaenda. Hivyo inatuelezea nini katika huo mfano ambao umepeanwa na Yesu Kristo, ya kwamba mtu mmoja alikuwa na wana wawili na alienda kwa ule mmoja akaweza kumtuma akafanye kazi, na huyo wa kwanza akasema ataenda, lakini akakataa kwenda. Yule wa pili akamwendea akamtuma ili aende akafanye kazi, na huyu wa pili akasema ataenda, atashiriki na ataenda, lakini akarudi akatubu tena na akaenda. Na hivyo Biblia inatuuliza sasa, yule ambaye aliweza kutumwa wa kwanza na akasema ataenda na hakuenda, na yule wa pili alitumwa na akasema ataenda na akatubu na akaweza kuenda kufanya yale ambayo alikuwa ametumwa na baba yake. Hii inatufundisha nini? Wakati mwingine tunaweza kuwa tunaangizwa na Mungu katika neno lake takatifu, anatuelekeza mambo kadha wa kadha, lakini wengine wanasema, wanakiri na vinywa vyao, wanakiri na mioyo yao jinsi wanavyopenda Mungu na jinsi wanavyopenda kufanya kazi yake, lakini wakati ambao wanaenda na wanatangamana na wanadamu wale wengine, ukiwafuata yale ambao wanakiri hawafanyi, yale ambao wanasema ati wanampenda Mungu, ati wameokoka, ukifuata matendo yao hayaambatani na ule ushuhuda wanatolea watu. Lakini kuna wengine hawatoi ushuhuda na hawaongei sana, lakini ukiwafuata matendo yao yanaambatana na mapenzi ya Mungu na wanafanya yale Mungu anaagiza tuweze kufanya. Wewe mpenzi mtazamaji, sijui wewe ni yule kijana wa kwanza ambaye alitumwa na akasema ataenda lakini hakuenda, ama ni wewe yule wa pili ambaye alitumwa akakataa Na baadaye akarudi akatubu na akaenda akafanya yale ambayo alikuwa ametumwa akafanye. Sisi kama Wakristo, wakati mwingine Mungu ametutuma, anatutuma tuende ukafanye kazi. Ndio unasema utaenda kufanya, ndio unasema utaenda kwa maombi, ndio unasema utaenda kufariji wale ambao wamefiwa, lakini uendi. Ukitoka pale, badala ya kwenda uende ukafariji wale ambao wamefiwa na wale ambao wako na majozi, wewe unapata njia zako, unaenda kujiburudisha. Lakini kuna wengine hata hawasemi kama wanaenda kusaidia ama wanaenda kufariji, lakini unawapata wanaenda kufariji hata bila kuambia wale wengine. Kwa hivyo hii jambo la kutii lazima ikuwe katika nafsi yako, iwe imeweza kuingia ndani ili uweze kuwa unampendeza Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu bila shaka kama huna utiifu. Na huu utiifu unaletwa na imani. Ile imani ambayo unaamini Mungu ni yeye aliniumba, ambayo unaamini Mungu ni yeye ananipatia pumzi. Hiyo imani ndiyo inakusukuma mpaka uweze kumtii huyo Mungu ambaye alituumba. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo na siku ya leo, hata kama unaenda katika ibada, tafakari mambo haya. Tafakari wewe, je, uko na imani na huyu Mungu ambaye alituumba? Uko na imani ya kwamba huyu Mungu ambaye aliumba ulimwengu, akaumba mbingu, akaumba bahari na zote ambao tunaziona, huyo Mungu unamwamini ya kwamba ni Mungu aliyeumba, ni Mungu ambaye ana uwezo na ana mamlaka, ni Mungu ambaye ako na nguvu za kufanya yale ambayo tunaona sisi kama wanadamu hayawezekani. Huyo Mungu ambaye tunamwabudu, huyo Mungu ambaye tunamwamini, ni yeye anasema inatupaswa tuweze kumtii. Tuwe watu ambao wanamtii ili tuweze kumpendeza. Na imani ambayo imewekwa ndani yetu na huyo Mungu tunashuhudia katika matendo yake, tunaona yale ambayo alifanya, tunaona yale ambayo tunasoma katika kitabu chake kitakatifu ya kwamba alifanya mengi. Aliweza kuongoza wana wa Israeli, akaweza kutengeneza njia katika bahari, wana wa Israeli wakavuka, na huyo Mungu akaweza kuwaletea chakula, akawalisha wakiwa jangwani. Huyo ni Mungu, ni Mungu ambaye ako na uwezo. Wakati ambao walikosa maji, walikuwa na kiu, akaangiza mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Musa, na Musa akaweza kugonga jiwe na Israeli wakakunywa maji. Huyo ni Mungu ambaye tunastahili kumwamini, tukuwe na imani kubwa katika huyo Mungu ili tuweze kumtii. Maana hii kutii lazima iambatane na imani. Maana pasipo na imani huwezi kuwa na hiyo hali ya kumtii huyu Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanatosheka na kusikia tu ukweli wa Mungu na kukubali akilini, lakini hawatendi yale wanayosikia, wanajidanganya na hawapokei baraka yoyote. Kwa hivyo inamaanisha wewe kama unasikia yale Mungu anasema na anatuangiza, unayasikia na hapo akilini wewe utendi yale ambayo unayasikia, basi inasemekana huwezi ukapata baraka. Na ni kweli bila shaka, maana hata mzazi wako ambaye alikuzaa, akakulea, akakuvika, akakulisha, huyo mzazi wako wakati ambao anakutuma, wakati ambao anaona wewe haumtii na una utiifu na una heshima na yeye, hawezi akakubariki. Hata katika urithi hawezi akakupatia mali yake, maana umeonyesha ya kwamba wewe huwezi ukamtii na wewe hauna heshima na uamini ya kwamba ni yeye amekulea. Hivyo ni sawasawa na Mungu, maana kama wewe unasoma neno la Mungu na unasikia hapo akilini na utendi yale Mungu anasema, hivyo basi hakuna baraka, unajidanganya wewe mwenyewe. Ni vema tuweze kujua ya kwamba wakati ambao tutatii Mungu, wakati ambao tutasikia neno la Mungu na kutenda na kutia maanani na kutekeleza, inamaanisha ya kwamba kunayo baraka ambayo inaambatana na kutii. Mzazi wako anafurahia wakati unamtii. Hata wale ambao ni wakubwa wako wanafurahia unapowatii. Na hiyo inaleta furaha na inaleta amani katika familia na inaleta baraka hata katika mahali pa kazi. Kama kuna kutii, heshima inaingia. Watu wanaonyeshana ya kwamba wako na heshima na wanatii yale ambayo yamewekwa. Kwa hivyo tunapotii kunayo baraka ambazo Mungu anaziachilia. Kama unataka baraka asubuhi ya leo, lazima uinue nafsi yako na uwaze kutii, kufanya neno la Mungu jinsi inavyokuangiza ufanye. Iwapo unataka familia yako ipate baraka asubuhi ya leo na Jumapili ya leo, lazima ubadilike, uwe sasa unatii Mungu na uweze kutia hii sifa ya kutii katika moyo wako na maisha yako na hata katika unenaji wako, usemi wako, kuonekane huyo ni mtu ambaye ni mtu wa kutii. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, ali msidanganye nafsi zenu, kwa sababu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Kwa hivyo neno la Mungu ni wazi, linasisitiza ya kwamba kama sisi ni watu wa kusikia tu neno la Mungu. Na ni kweli, ukitazama unaona watu wengi ni watu wa kusikia. Wanasikia yale Mungu anasema katika mahubiri yote, mnakuwa wasikivu sana. Lakini kama huwezi ukaenda kutenda, kama huwezi ukaenda kufanya yale ambayo umeweza kusikia, basi Biblia ni wazi, inasema wewe unajidanganya mwenyewe. Maana kama wewe si mtendaji, mtu huyo ni kama anayejiangalia uso wake katika kioo. Unajiangalia katika kioo, unaona uso wako uko na uchafu. Na kama huwezi ukaenda pale na uende ujirekebishe, basi hata ukijiangalia kwa kioo, kioo haitatoa uchafu ambao uko katika uso wako. Kioo haitatoa yale ambayo ni makosa yanaonekana kwa uso wako. Kwa hivyo unaposoma Biblia, unaposikia mahubiri na uwezi ukaenda kutenda kulingana na neno la Mungu, inasema ya kwamba wewe ni kama yule ambaye anaenda kwa kioo anajiangalia. Mpenzi mtazamaji, tusiwe watu ambao wanaenda kwa kioo wanajiangalia na hawafanyi chochote. Kama umeenda kwa kioo, madhumuni ya kwenda kwa kioo ni nini? Unataka kuangalia kama uko sawa. Kama ukitoka kwa nyumba, ukienda kwa watu, kama unaonekana vizuri na unapendeza. Kwa hivyo unajiangalia kwa kioo. Iwapo kuna shida mahali, unaenda unatoa. Iwapo kuna dosari inaonekana, unaenda unatoa na unajirekebisha. Lakini iwapo umejiangalia kwa kioo na hakuna jambo ambalo unafanya, sasa hautakuwa mtu ambaye anatumia akili kwenda kwa kioo na ajiangalie na akose kufanya yale ambayo ameona ni makosa. Biblia tunaposoma ni kama kioo. Unasoma Biblia na inakuelekeza yale ambayo hufanyi sawasawa na mapenzi ya Mungu, inakurudi ili uweze kurudi na uweze kujirekebisha, ili uweze kutubu mbele za Mungu, ili uweze kuonekana mtu ambaye anapendeza machoni pa Mungu. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tujue ya kwamba neno la Mungu ni kama kioo. Unaposoma uangalie maisha yako, uangalie jinsi ile unavyoendelea, uangalie kama matendo yako yanaambatana na neno la Mungu.
Na kama haliambatani na neno la Mungu, ni rahisi sana, enda pale uweze kutubu na uombe Mungu akusamehe ili uweze kuendelea katika maisha ya utakatifu. Mwana wa Mungu alionyesha wazi kwamba wale wanaofanya amri zake kwa njia isiyofaa au wakiwa na nia mbaya hawataingia kamwe katika ufalme, watakataliwa kabisa. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 23. Ukisoma hiyo hadithi utaona vile Mungu anavyosema ya kwamba kama wewe huwezi ukafanya amri zake kwa njia ama unafanya amri zake kwa njia isiyofaa au wakiwa na nia mbaya, then unaambiwa utaingia katika ufalme wa Mungu. Umefungiwa, huwezi ukaruhusiwa. Kwa hivyo ni vizuri, mpenzi mtazamaji, iwapo tunakusudia siku moja tuweze kutawala pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu, ni vema tuweze kufuata sheria za Mungu jinsi zilivyo, tuweze kuzitekeleza. Kuendelea kutii ingawa sisi ni wenye dhambi. Ndio, sisi tumeumbwa katika hiyo hali, na iwapo dhambi iko ndani yetu, lakini hata kama iko ndani yetu, tujue ya kwamba hapo mwanzo Mungu alimwambia mwanadamu kwamba kutii ni jambo la msingi, jambo lililohusisha uhai na kifo. Tuamini ya kwamba iwapo tunatii, kuna mambo mawili, kama vile tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hivyo kuna thawabu iwapo utatii sauti ya Mungu, kuna uzima. Kuna uzima. Iwapo hautatii Mungu kuna mauti, kama vile Biblia imesema katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Iwapo sisi wa Kristo, na ni vizuri tuweze kujihadhari, ni vema tuweze kujihadhari, tusije tukaweza kuangamia, tusije tukaweza kuisha. Tuwajue ya kwamba Mungu alipatia mwanadamu wa kwanza Adamu sheria, akampatia uhuru wa kula matunda, lakini akaagizwa asile yale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akaambiwa asile, na akaelekezwa, akaambiwa siku ile atakula ya kwamba ya mti huo ameambiwa atakufa hakika. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba sisi iwapo tunataka kuwa watu ambao ni wazima na wako na uzima wa milele, tuwe watu wa kutii Mungu, tuwe watu wa kufuata sheria za Mungu, tuweze kujihadhari tusije tukaangamia, tuweze kujihadhari ili tusije tukapotea na tukaweza kuona mauti. Maana neno la Mungu hakika ni ya kweli, kama vile liko ni la kweli. Kwa hivyo tukikosa kumtii Mungu kuna mauti, lakini tukimtii Mungu kuna uzima wa milele ambao tunaongojea hivi karibuni. Neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 na 20 linasema hivi: ambayo kwa hivyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, Yaani watu wanane waliookoka kwa maji. Kwa hivyo Petro anatukumbusha wakati ambao Mungu aliweza kuharibu ulimwengu kwa maji. Wanyama wakasongwa na maji, wanadamu wakasongwa na maji, na hakika watu wakaisha na wakaangamia. Kwa sababu gani? Walikosa kumtii. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Petro anasema ya kwamba ambayo kwa hivyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Huyu ni Yesu Kristo ambaye wakati aliweza kusulubishwa na akateswa na akafa, wakati ambao alikuwa amekufa na akazikwa, alihubiria wale ambao ni watu ambao hawakuwa na masikio ya kutii. Na tunaona ya kwamba tunakumbushwa kwa ajili ya uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, hao watu waliambiwa, wakaambiwa yale ambao wanastahili kufanya, lakini wakapuuza. Lakini Mungu alifanya kama vile alikuwa ameahidi mtumishi wake Nuhu. Kwa hivyo watu walikataa kwenda kujenga safina, lakini Nuhu maana alitii sauti ya Mungu na akaweza kufanya yale Mungu alimwamrisha afanye. Tunaona ya kwamba watu wanane waliokoka kwa maji, wale wengine walisongwa na maji wakaangamia, wanyama wakaangamia kwa sababu wa kukosa kutii. Kwa hivyo kuna gharama ukikosa kutii. Gharama iko nyingi sana. Kuna wale ambao wanateseka maana walikosa kutii wazazi wao, wakakosa baraka za wazazi. Kuna wale ambao waliweza kutii hata sheria ambazo zimewekwa katika pahali pao pa kazi na walipoteza kazi, wako manyumbani. Kuna wale ambao waliweza kuachishwa kazi kwa sababu ya kupuuza mambo ya msingi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hata sasa, hata saa hii kuna nafasi. Hata kama mambo imekuwa namna gani, hata kama kumeenda haji, kuna nafasi ya kwamba ukijirudi uweze kuja utubu Mungu, utubu dhambi zako na uweze kukiri yale ambayo ulifanya makosa na uweze kumrudia Mungu, basi makosa yako yataweza kusamehewa na utarejeshwa, na Mungu atakurejeshea yale ambayo ulikuwa umepoteza sababu ya kukosa kutii. Maana ni Mungu ambaye ni mwenye rehema, Mungu ambaye anatupenda sisi zote, Mungu ambaye anatujali na anatutakia mema katika maisha yetu. Kwa hivyo tujue ya kwamba kwa sababu watu walikosa kutii Mungu, Nuhu alimtii, lakini Mungu akaweza kusaidia Nuhu na akaweza kumuokoa kwa maji sababu alimtii na akafanya yale Mungu alikuwa anamwambia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tujue ya kwamba wakati wote ambao tunaishi maisha haya, tujue ya kwamba kuna yale Mungu ambaye anaagiza watu wake waweze kufanya. Tusipuuze. Wakati huu wa kujenga safina, wakati huu wa Nuhu, watu walipuuza. Lakini tunaona nini? Waliweza kuangamia. Nchi ikaangamizwa, ikasongwa na maji, mali nyingi ya gharama kubwa ikapotea na ikaangamia. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati ambao tunakosa kumtii Mungu, kuna gharama ambayo inaweza tugharimu mambo mingi sana. Katika neno la Mungu, katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema hivyo basi Wanadamu wanazaliwa wakiwa wana wa kutotii na watoto wa ghadhabu, ambao hawastahili kupata kibali cha Mungu, kwa sababu wanavunja viwango vyake vya uadilifu. Wale ambao hawapigi mwelekeo huo wa kutotii ambao tumezaliwa nao wataangamizwa mwishowe. Kwa hivyo tujue ya kwamba tuliumbwa katika hiyo hali, tulipewa huo mwili wa kutotii, lakini tunaambiwa tumtegemee Mungu ili tuweze kupiga na tuweze kushinda hiyo hali ambayo tuliumbwa nayo, sababu Mungu anatusaidia, tunapiga na tunashinda nguvu hizo za yule mwovu shetani. Na hiyo hali ya kutotii, tukimwamini Mungu, tukiweza kusoma neno lake na tuwe watu ambao wanafuata sheria za Mungu, tutaweza kushinda hiyo hali ya kutotii ambayo tuliweza kuumbwa nayo na tukakuwa watu wa ghadhabu. Lakini tunaambiwa wale ambao hawawezi wakategemea Mungu waweze kujitoa katika hiyo hali, tunaambiwa ya kwamba mwishowe wataweza kuangamia, mwishowe wataangamizwa. Lakini tunasema ya kwamba kwa huruma ya Jehova Mungu ameandaa njia ya kupigana na mwili wenye dhambi na kupata msamaha wa makosa yanayosababishwa na kutokamilika, si yale ya kutotii kwa kupenda. Kupitia Roho wake Mtakatifu, Mungu anawapa wanadamu wenye dhambi nguvu za kutenda uadilifu na kuzaa matunda mazuri. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 24. Tunaona ya kwamba Mungu anatusaidia ili tuweze kuwa watu ambayo tunaweza pigana, tupige nguvu za mwili, tuweze kupiga na tushinde nguvu za dhambi. Na hivyo tukiweza kuzishinda, Mungu anatusababishia tuweze kumiliki hali ingine ya kumpendeza. Na kupitia Roho wake Mtakatifu tunaweza kupewa matunda, anatupatia matunda, atupatie uadilifu na kuzaa matunda mazuri. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye anatupatia sheria ni Mungu mwenye huruma. Kama tutanyenyekea miguuni pake, kama tutaweza kuenda pale chini tupige magoti mbele zake, Biblia inasema ya kwamba yeye anatusababishia ili tuweze kuwa watu ambao wana uadilifu. Na tukiwa watu ambao wana uadilifu, watu waadilifu, inamaanisha ya kwamba atatupatia matunda ya Roho Mtakatifu, tuanze kuwa na uzao wa kiroho. Kama tutaweza kuweza kusimama na yeye na tumkubali, atatupatia hiyo nguvu ya kushinda mwili, ya kushinda nguvu za dhambi. Maana nguvu za dhambi ziko, lakini tukimtegemea Mungu, tukimkubali atawale maishani yetu, tutakuwa watu ambao wanaweza pigana na tuwe washindi na tupate kuwa watu ambao ni waadilifu na watu ambao wanaweza zaa matunda mazuri, kulingana na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Msamaha wa dhambi unapatikana kupitia imani katika dhabihu ya ukombozi ya Kristo, na imani hiyo inaweza kutuzuia kufanya makosa na kutuchochea tutii. Kwa hivyo neno la Mungu ni wazi na ni kweli ya kwamba ikiwa tumeweza kusamehewa dhambi, tunaambiwa tukisamehewa dhambi ndio tuweze kusamehewa hiyo dhambi ambayo mwanadamu wa kwanza alifanya. Imani ni lazima iwe. Lazima uamini ya kwamba kuna dhabihu ya ukombozi ya Kristo ambaye Kristo aliweza kujitoa kama dhabihu, akafa, akapigwa, akadharauliwa, akasulubishwa, akaweza kufishwa kofia ya miiba, akafanyiwa yote, akadungwa na bafuni, akatoa damu nyingi sana.
akaumizwa. Huyo Yesu akadungwa na misumari miguuni pake na hata viganja vyake vya mikono, akaweza kuwa na uchungu mwingi sana. Kwa hivyo hiyo dhabihu ambayo Mungu aliitoa kwetu, lazima uwe na imani, uamini Yesu Kristo aliweza kutolewa kama dhabihu ya ukombozi. Hiyo ndiyo inaweza kupatia imani na uweze kupata msamaha wa kweli wa dhambi. Kwa hivyo hiyo kusamehewa na hiyo imani inatokana na hiyo dhabihu ambayo Yesu Kristo aliweza kutolewa kama dhabihu ya ukombozi. Hiyo imani inaweza kutuzuia ili tusifanye makosa na kutuchochea tuweze kuwa watu ambao wanamtii Mungu. Kwa hivyo ni vema tujue ya kwamba wakati ambao tuliumbwa katika hiyo hali ya dhambi na kutotii na watoto wa ghadhabu, tujue ya kwamba Mungu aliweza kuleta suluhisho ambayo ni Yesu Kristo alikuja akajitoa kama dhabihu ya ukombozi, huyo Kristo. Na hivyo hiyo imani tukiiweka pale, tunaweza kusaidiwa katika tusaidiwe tukose kufanya makosa na tuchochewe na hiyo dhabihu na hiyo imani tuweze kuwa watu ambao wanamtii Mungu. Katika kitabu cha Warumi, Biblia inasema ya kwamba si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Lakini nasemaje? Wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani wote, na maneno yao hata mwisho wa ulimwengu. Lakini nasema je, Wanaisraeli hawatakufahamu? Kwanza anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa lisilo na fahamu, nitawaghadhabisha. Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikane nao wasio nitafuta. Kwa hivyo neno la Mungu katika kitabu hicho cha Warumi sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 21, Biblia inasema ya kwamba wale ambao ni wana wa Israeli ambao hawakumwamini kuwa Kristo ni yeye ambaye alikuwa mkombozi, tunaambiwa ya kwamba na Biblia inasema ya kwamba wao wataweza kutiwa wivu na Mungu awatie wivu ili waweze kujua na wapitie hayo magumu, maana waliweza kukaidi sauti ya Mungu na wakakataa ya kwamba kama Kristo ni yeye mkombozi. Lakini tunaambiwa imani chanzo chake ni kusikia, na ni kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanasikia neno la Kristo, kusikia ni kule unaelewa na unayafanya yale ambayo unayasikia. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wale ambao wanasikia neno la Mungu, wanasikia hilo neno la Kristo, hiyo ndiyo inaitwa imani. Unasikia na chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hivyo kutii ni jambo la maana sana. Kama una masikio ya kutii na una moyo wa kutii, inamaanisha ya kwamba huwezi ukaweza kuwa na imani. Kwa hivyo ni vema uweze kuhakikisha kwamba umekuwa mtu ambaye anaweza tii, mtu ambaye anaweza sikia neno la Mungu na kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unapoendelea na kujiandaa ili uweze kuanza shughuli za leo na uweze kwenda katika sehemu ya ibada, ninakukumbusha ya kwamba Mungu ambaye alituumba anasisitiza siku ya leo Tuwe watu ambao ni watiifu, watu ambao wako na imani, watu ambao wanaweza muabudu, watu ambao wanaweza kukubali ya kwamba Yesu Kristo ni yeye mkombozi ambaye alijitoa kama dhabihu ili sisi tuweze kuondolewa dhambi. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo ninapomalizia, ufahamu na ujue ya kwamba Mungu wakati wa siku ya leo anakuambia usifanye moyo wako kuwa mgumu, kuwa na masikio ya kusikia, kuwa moyo wako uweze kuwa unaweza sikia sauti ya Mungu. Asubuhi ya leo sikiliza vile Mungu anavyosema. Tii, fanya, usisikie na ukose kwenda kufanya. Usiwe mtu wa kusikia na ukose kutenda. Mungu apendezwi. Mungu anataka tuwe watu ambao wanasikia, watu ambao wanatenda yale ambao Mungu ameweza kuangiza. Kama vile amesema, hata sadaka za kuteketezwa na dhabihu na hata mafuta ya ndume, yeye hata hataki hiyo. Ile anataka sana ni mtu ambaye anaweza sikia, mtu ambaye ni mtiifu. Tuwe watu watiifu ili tuweze kupendeza Mungu. Tuwe watu watiifu ili nchi yetu iwe nchi ya furaha. Tuwe watu watiifu ili tukaweze kupata baraka za Mungu. Tuwe watu watiifu ili tuwe na uzima wa milele. Maana pale mwanzo mwanadamu wa kwanza aliambiwa akikosa kutii atakufa bila shaka. Sisi tutii Mungu ili tuwe na uzima wa milele. Asante, Mungu akubariki sana unapojiandaa kwenda katika pahali pa ibada. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, tumesikia neno lako takatifu, neno ambalo limeangazia kutii. Na ni kweli, iwapo Mungu ishie milele hatuna nafsi na mioyo ya kutii, hakuna vile tunaweza Mungu ishie milele kukupendeza ukiwa kitini chako cha enzi. Tupatie mioyo yenye Mungu ishie milele kutii, tuweze kusikia Mungu maudhui, tuweze kusikia Mungu ishie milele neno lako, na tuweze Mungu ishie milele kulitekeleza na kulifanya. Tunaomba kwako ukabariki Mungu ishie milele mtazamaji ambaye tumeweza kutembea pamoja, ukaweze kumfikia, ukaweze kumpatia moyo ambao Mungu ishie milele unaweza kuwa wa kutii, nafsi ya kutii, roho ya kutii Mungu ishie milele ukaiachilie katika maisha yetu, tukaweze kuwa watu ambao Kristo katika usemi wetu, katika matendo yetu tudhihirishe ya kwamba tuko na hiyo sifa ya kutii, ili Mungu ishie milele ukaweze kuachilia baraka. Maana tusipotii hakuna baraka ambazo tutapata, lakini tukitii tutapata baraka. Mungu ishie milele, naomba ya kwamba wale ambao Kristo wameweza kupata ghadhabu kwa ajili ya kutotii, wale ambao wameachishwa kazi kwa ajili ya kutotii, Mungu wakaweze kutubu, wakaweze kujirudi, wakaweze Mungu ishie milele hata kupiga magoti na waombe msamaha, ili Mungu ishie milele uweze hata kuwarejeshea yale ambao waliweza kupoteza, ili tuweze kuona baraka nyingi na tuweze kuona neema yako. Mungu, mkono wako wa baraka naomba ukafikie kila mmoja, mtazamaji yule ambako katika Mungu ishie milele hospitalini, ukamunguze. Yule ambaye Mungu ishie milele ajihizi vyema, naomba Kristo ukaweze kumfikia. Yule ambaye Mungu ishie milele ana amani, naomba Kristo amani yako ikamtoshe, ili tukaweze Mungu ishie milele kuishi maisha yenye baraka, maisha yenye ufanisi, maisha yenye mafanikio, na tuweze Mungu ishie milele kupendeza, na tuishi maisha yenye raha katika hii dunia. Asante maana umetusikia na utatenda mema siku ya leo, na utatulinda na utakuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba. Amen.